Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Karibuni tena katika kipindi kingine. Tuko bado tunaelezea katika faida ama moja ya faida za Lailatul Qadr, usiku wenye cheo. Leo tutaangazia kaifa yataharra almuslim Lailatul Qadr, Muislam atautafuta vipi usiku wa cheo. Hadhihi laila almubaraka, usiku huu wenye baraka kemkem. Man hurimaha faqad hurima alkhaira kulli, yule ambaye atanyimwa huo usiku basi huo ama huyo mtu huyo atakuwa amenyimwa kheri zote. Ndugu zangu, wala yuhramu khairuha, wala mtu hawezi akanyimwa kheri za Lailatul Qadr illa mahrumun, isipokuwa atakuwa huyo amepata khasara juu ya kukosa usiku huo na kukosa kheri hizo za Lailatul Qadr. Lidhalik yanbaghi lilmuslim alharis ala ta'ati llahi ta'ala an yuhyiha imanan wa tam'an fi ajriha alazim, yampasa kwa muislam kufanya pupa katika kumtii Allah subhanahu wa ta'ala na kuhuisha huu usiku wa Lailatul Qadr kwa iman na kutaraji malipo kwa Allah tabaraka wa ta'ala juu ya ujira ambao Allah subhanahu wa ta'ala kauandaa, ujira uliokuwa mkubwa. Na pia Muislamu yampasa ajitahidi katika kumi hili la mwisho kumuiga Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alivyokuwa akifanya Mtume Muhammad salawatu rabbi wasalamuhu alaihi. Alikuwa akikesha na alikuwa akiwahama wake zake na alikuwa akiwaamsha watu wake wa nyumbani na alikuwa akihuisha usiku, kwa maana anakesha akifanya ibada. Hivi ndivyo inampasa Muislamu awe na pia awahimize watu wake wa nyumbani na watu wake waliomzunguka kwa ujumla wake. Hadha wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam wa jazakumullahu khaira.